Unaosha vyombo sasa. Asante sana. Anasafisha vyombo. Anaua bakteria. Anasafisha bakuli, anasafisha mikasi, anaua bakteria. Ndio hii gozi ambayo tulikuwa tunasema huwa ananunua kwa ajili ya kujaza humo ndani. Huwa ananunua shilingi 40,000. Na utaona sasa ujazo anaojaza mle ndani. Ndio maana anasema anapokuwepo hapa kwa semina anatumia shilingi 80,000 kwa ajili ya kujihudumia kwa ajili ya hilo shimo. Kwa sasa hapo naona inaenda inaishilizia hiyo sasa. Kwa tutaona vipande, tutaona zile ambazo atakuwa anazijaza humo ndani baada ya kuwa amefungua hilo shimo. Kwa hiyo hii yote tunaona hii itazama kwenye mwili wake, kwenye kifua chake. Yote hii ambayo mnaona anaifungua. Hizo kakaa hapa ukakaa kule. Shida akishafungua shimo atalizungusha, mtaona. Hiyo ndio yuso eh? Anachanganya na yuso, ndipo sasa atashindilia huko kwenye shimo pamoja na hiyo yuso ili iweze kuwa inasafisha wakati anapokuwa anafanya huduma, ile shimo lisipate wadudu.
Hatua ya pili. Hatua ya kwanza imeweza, tunaingia hatua ya pili sasa.
Sawa, anaingia hatua ya pili sasa. Hatua ya kwanza ameshamaliza kufanya maandalizi. Sasa anaingia hatua ya pili. Anatoa sasa zile gozi ambazo alikuwa ameshindilia humo ndani ya kifua chake, ambazo zingine ukiangalia mpaka Damu kidogo inaonekana. Tutulie kidogo tafadhali, tulia kidogo. Ukizidiwa kabisa nao mashemasi unamtoa nje huyo mtu. Tutaka tuone kwanza mpaka hatua za mwisho, tutaomba Mungu baadaye. Ujikaze tafadhali. Hatua hii inayofuata ni ngumu kidogo. Ni hatua ambayo sasa anaingiza mkasi ndani ya shimo kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa hiyo ndio maisha yake kila asubuhi, kila jioni. Sasa anafanya usafi ndani, anazamisha hiyo ndani sasa ili afanye usafi mle ndani. Anazamisha ndani kabisa mkasi huo ili afanye usafi mle ndani. Kazi huwa anaifanya asubuhi na jioni, ndio maisha yake. Huu ni mwaka wa 10 na kitu sasa. Unaona mkasi umezama kabisa, na sasa anatoa, anarudisha tena. Lakini ajabu ya Mungu ndio unaona damu hamna, lakini shimo lipo. Anajitahidi kukata vizuri kule kwa sababu hizo nyuzi nyuzi hazitakiwi kubaki humo ndani. Kwa unaona anakata, anaweka vizuri kuhakikisha kwamba zile nyuzi nyuzi humo ndani hazibaki. Bado anafanya usafi. Kwa hiyo hata anapokuja kuhubiri anafanya kwanza hivi, ndio anakuja kuhubiri kanisani. Bado anazamisha humo ndani, anasafisha. Unaona mkasi unazama kabisa humo ndani.
Sawa, sasa nataka tuonyeshe hilo shimo vizuri. Unaweza kutumia mic au hivyo. Sasa
Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa hatua hii inayofuata tunaenda kuangalia ushuhuda. Unaruhusiwa tu kuchungulia wewe mwenyewe unavyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuchukue tochi.
tochi tumeka
Simu yangu leta ile simu yangu. Hii yote ni plastic surgery na mgongoni. Tundu hili hapa.
au nikushikie simu?
Ukimweka hapo hawezi akaona.
Nikushikie. Unashika mwenyewe.
Unaweza ukanyanyuka, wewe nyanyuka tu ndio uone. Uwe na amani. Ila tunyanyuke kwa makundi. Inaonekana. Naomba tufanye haraka.
Tulisema kama sio jasiri usisogee.
Sogea sana, sogea sana.
Basi.
Sogea sana mama, sogea mama.
Mama yatosha, usogee sana, umeambiwa.
Mwambie aondoke.
Bibi tayari inatosha, nenda na wengine waone.
Haya mama.
Mnapishana sasa na wengine waangalie, msigande tu hapo.
Ukishaona unapisha na wengine. Ukishaona unapisha na wengine. Kuna mtu kaanguka kule, hebu naomba mumsaidie. Ni mtu mzima. Fungueni huo mlango apate hewa ya kutosha. Kama sio jasiri usije, tuweze kuanza kupepea watu sahihi. Tufanye haraka, anachoka pia, tunafahamu eh? Sasa wakati huu ngozi ndani ya shimo hilo anajaza, utaona jinsi anavyojaza kwa kujishindilia, ili kwamba wakati anapokuwa anafanya huduma basi zenyewe zinafanya kazi ya kunyonya ule uchafu. Kwa hiyo ndio anafanya hivyo kila wakati anapokuwa na huduma. Kwa hiyo hii yote unayoiona itazama kifuani. Kwa hata ukiona na anafanya huduma ujue hii iko imekaa kwenye kifua. Yule dada aliyezimia, na kuna madaktari humu ndani, naomba wakamsaidia hapo nje. Sasa anazamisha hizo gozi, angalia jinsi anavyozamisha, zitakaa humo ndani. Angalia anavyozizamisha sasa kwa kutumia mkasi. Kwa hizo zote zitazama, alafu atafunika sasa. Hiyo yote ambayo imeishika mkononi itaishia kwenye kifua. Kwa hiyo wakati wote alipokuwa anatuhubiri hapa, mwenzetu alikuwa amezamisha hizo ndani ili zimsaidie kwa ajili ya kusafisha hilo shimo. Sasa anashindilia na mkasi Naona anashindilia na mkasi, anashindilia, anashindilia na mkasi. Sasa anashindilia na mkono wake mwenyewe sasa. Naona yote imeishia humo ndani. Kwa hapo amemaliza.
Mungu awabariki sana, ndio maisha yangu halisi. Funika macho yako. Naomba tusimame. Naomba wimbo wa kuabudu.
Watu wa praise, wimbo wa kuabudu. Tayari unaenda kashika kinanda.